Sawa, unajua bwana, imekuwa ni siku nzuri sana kwangu kwa sababu nilichokuwa nakitarajia naamini nimekutana nacho. Of course kwamba nisisahau kukupongeza, wewe ni mzuri sana na najiona ni mtu mwenye bahati siku ya leo kukutana na wewe.
Asante sana, ila usijimalize maneno.
Kweli eh? Basi sitaki kuipoteza hii nafasi, nahitaji niitumie vizuri siku ya leo. Hivi uko na mume?
Hapana, sina.
Unafiki huo, unafiki huo, huo ni unafiki huo. Dada wewe, huo ni unafiki. Wewe una mume, una mume na una watoto sita, una mume una watoto sita.
God have mercy upon us.
Kijana, mimi nakwambia vipi? Wewe kama unataka uamini huyo kama ana mume, mwangalie kifuani. Hicho kifua kashanyonyesha mtu mzima na madevu ye na kashanyonyesha watoto sita.
God have mercy.
Huyo ana mume.
How are you?
Na hata kama hana mume basi hapa kahamia juzi tu, lakini wewe si wa kwanza.
God have mercy upon us.
Wanifahamu? Wewe si wa kwanza. Asikudanganye bure. Maana kilicho kufanya ukatoka huko mtaa saba kuja ukaja hapa sijui kitu gani. Unifahamu? Huyo hana mume lakini kashanyonyesha watu, kashanyonyesha sijui watu wangapi na watoto sita, huyo hapo ana.
God have mercy upon us.
Wewe nakuhusu na mmoja.
Kwa hiyo yani husu. Sasa tuko hapa.
Umbea tu.
Sasa tuko hapa, mimi nipo hapa kuja hapo kanigongea kwangu. Mimi nipo hapa kuja hapo kanigongea kwangu. Kazi yako kubadilisha wanaume tu.
Kumbe wivu unamsumbua, umemsikia? Wivu unamsumbua huyo.
Na wivu.
Makoti kama mdudu wa mbaazi.
Na wivu.
Nyo. Nenda huko Madunge.
Kote la bondeni.
Achana naye huyo, hana akili.
Hana akili kweli, kwa sababu anaonekana ni mtu mzima na mtu mzima siku zote hawezi kuongea uongo juu.
Tumalizie. Watu wazima ndio wao wanataka vidogo dogo. Ndio umesikia hapa usiende kwa nyumbani kwako. Kama vipi tukamalizane.
No, sikiliza basi, we manzali upo, tutaonana sawa?
God have mercy upon us.
Tutaonana.
Basi usikose kunipigia kitu.
How are you?
Yaani huyu kaniharibia mambo yangu yote, mshenzi mkubwa. Nyingine tayari nishamuingiza kwenye laini.
God.